Bwana, hii ni Machinga Complex na leo nimekuja na swali la kizushi hapa hivi. Mwanaume na mwanamke, nani bora awe na kitambi pale home au vipi? Sikia, njoo tu haya dada. Mambo vipi? Mko poa?
Tuko poa.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Joyce au Mautamu.
Unaitwa Joyce au Mautamu? Mautamu wewe, Mautamu gani mwanangu?
Na Mautamu ya bojo ya waini.
Bwana, niko na Mautamu hapa.
Uko na bojo, tuko live.
Mautamu, mambo vipi rafiki yangu?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Machinga hapa au vipi?
Machinga pako poa tu.
Sasa sikiliza, mimi nina swali hapa la kizushi au vipi?
Ehe.
Upo kwenye mahusiano bila shaka, si ndio?
Hapana, niko single mimi.
Uko single. Anyways, pia linakuhusu. Tuwe jibu tu. Najua huwezi kosa jibu. Hivi pale home unapoishi na mtu wako, sio? Kati ya mwanamke na mwanaume, ni bora nani awe na kitambi kati ya mwanamke na mwanaume? Wewe unaona bora nani
Mimi naona bora awe mwanamke kwa kweli.
ndo awe na kitambi, sio mwanaume?
Awe na kitambi. Na sio kitambi tu, ni mimba.
Yani
Lakini kitambi ni mwanaume, maana ni kitambi ni mwanaume, mimba ni mwanamke, si ndio hivyo?
sawa, maisha yamekubali, yani wote maisha mazuri. Nani at least awe na kitambi, mwingine awe hana?
Inatakiwa mwanaume awe na kitambi kwa kweli.
Mwanaume awe na kitambi.
Mwanaume ana kitambi.
Sasa hapo wewe Mautamu lazima utakuwa una sababu. Hebu nataka kusikia sababu kutoka kwako. Kwa nini mwanaume ndo awe na kitambi?
Inategemeana. Inategemeana kalizika labda na kipato chake, kuna vitu labda.
Sawa, hizo ni sababu za kuwa na kitambi. Wewe unaona kwa nini bora awe yeye, sio wewe?
Bora awe yeye ni baba wa familia, kwa hiyo lazima awe na kitambi.
Why not you? Yani mtu akija akisema so select mmoja wapo, kwa nini usiwe wewe?
Hapana, lazima baba awe na kitambi.
Kweli? Sio
Maana mama anakuwa na mimba, ujauzito, kwamba kuna muda.
sisi watu wengine wanasema mwanaume akiwa na kitambi kuna mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Wewe hii hujaisikia
Hapana, anaenda vizuri.
kweli? Kwa hiyo kwako sio shida yani kwamba hata akiwa na kitambi wewe fresh.
Kwangu mimi sio shida. Kwangu mimi ni fresh tu.
Au sio? Haina noma Mautamu. Uzie juisi, uzie juisi.
Haya, poa, hapana.
Nini ubuyu? Uzie ubuyu mwanangu.
Nauzia.
Je, bwana hii nimeingia zangu Machinga leo. Hapo na swali fulani hivi. Bwana, subiri hapo. Boda. Wewe uko na mambo ya boda hapa na swali fulani hivi la kizushi. Wewe unaondoka mwanangu, umeniona nakuja, unaondoa chuma mwanangu, inakuwaje? Kama kawa. Uko vizuri? Nimekusimamisha mwanangu, ulikuwa unaondoka. Pole sana. Kwa majina unaitwa nani? Bwana hiyo. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi ukiwa unaishi kwenye mahusiano uko zako wewe na mtu wako kiomboi pale au vipi? Kwenye mambo haya ya kawaida kutengeneza mwili, kati ya mwanamke na mwanaume ni bora nani awe na kitambi?
Kidogo.
Bora?
Bora mwanaume kidogo.
Bora mwanaume awe na kitambi. Kwa sababu gani?
Bora awe na kitambi.
Hebu nipe sababu kabla hujaacha chuma. Kwa sababu gani unasema bora mwanaume awe na kitambi?
Mwanamke akiwa nacho sasa uongo. Sasa akiwa nacho mwanamke atakuwa kama ana mimba ambayo haiishi sasa.
Atakuwa kama ana?
Ana mimba ambayo haiishi.
Kwa hiyo unaona bora mwanaume awe na kitambi au vipi?
Bora kidogo kidogo mwanaume hata kila suti fulani hivi nakaa.
Sasa dada wewe mbona uongei afu naangalia pembeni? Dada wewe toa maoni yako pia. Bora ni lazima utoe maoni. Bora nini? Akataa tunamshoot hivi.
Video bana.
Mwanamke na mwanaume bora nani ana kitambi nyumbani?
Ah ah.
Eti bora nani ana kitambi?
Selfie video.
Bora wa kike, bora wa kiume. Bora wa kike. Wewe unatamani kitambi dada, si ndio?
Eh.
Unatamani kitambi? Kwa sababu gani?
We, sogea.
Kwa nini? Bwana mimi niko zangu Machinga. Leo nimetoa zangu Machinga hapa.
Bwana muulize huyu.
Huyu rafiki yako? Huyu ndo katuleta. Huyu rafiki yako. Huyu rafiki yako?
Ndio.
Ni rafiki yako?
Nini? Ndio.
Ni rafiki yako? Mbona sisi katuambia nakupeleka kwa mchumba sijui nini, tukajua mchumba wake, kumbe sio mchumba wake. Sio mchumba wake.
Hapana kwa kweli.
Sawa, haina noma. Sisi tumekuja tuna swali tu la kizushi, tukawa tunaongea naye. Tukamwambia tutafutie mtu wako naye tukamuulize hilo swali, au vipi? Eti kwenye mahusiano, wewe upo kwenye mahusiano hata kama sio huyu, lakini upo kwenye mahusiano. Upo. Jamaa yupo, si ndio? Unaishi naye nyumbani au mnakutana?
Mzazi mwenzangu.
Mezaa kabisa. Eti kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, bora nani awe na kitambi?
Ah,
Yaani kati ya wewe na yeye, yani kwenye mahusiano ile mnaishi mwanamke na mwanaume, bora nani awe na kitambi nyumbani?
bora mwanaume kwa kweli. Bora mwanaume.
Bora mwanaume awe na kitambi? Kwa nini? Kwa nini sio mwanamke? Kwa nini sio mwanamke?
Eh, sawa mwanamke sasa kwa mfano mimi nikiwa na kitambi nitavaaje hata vi crop top jamani ka.
Wewe inakukata au sio?
Eh.
Sasa si wanasemaga wanaume wakiwa na vitambi, sijui kuna baadhi ya kazi haziendi, sijui nini na nini na nini. Wewe unaona sawa mumeo awe na kitambi kweli?
Kwa kweli mimi mume wangu hawezi kuwa na, siwezi kuwa na mwanaume mwenye kitambi kwanza.
Sasa mbona ueleweki? Bora mwanaume awe na kitambi au bora wewe na kitambi?
Sasa umesema hivi kwenye umetolea mfano
Chagua moja. Mfano wewe ndio unaishi na mtu wako, huyo mzazi mwenzako. Kati yako wewe na yeye, bora nani awe na kitambi nyumbani?
Bora mwanamume jamani.
Bora mwanaume. Hii kwamba wanaume wakiwa na vitambi hawezi kufanya baadhi ya kazi, wewe hujawahi kuisikia.
Sijui kwa sababu sijawahi kuwa na mwanaume mwenye kitambi mimi. Kwa hiyo sielewi.
Kweli? Ndio maana kumbe unatamani awe nacho. Ndio maana unatamani, unasema bora yeye.
Sitamani mwanaume mwenye kitambi.
Lakini si umesema bora yeye awe na kitambi sio wewe. Kwa maana yake wewe kwako ndo unaona fresh, au sio? Unaitwa nani?
Na.
Nancy. Unakaa wapi Dodoma hapa sehemu gani?
Kikuyu.
Kikuyu. Dodoma. Poa mwanangu.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kiliopa.
Leopa.
Eh.
Noma sana. Una biashara hapa Machinga?
Ah, hamna kaka.
Umekuja kuemea emea nini, kufanya manunuzi au vipi?
Eh, manunuzi tu kidogo.
Noma sana. Yule aliyekuwa anakimbia pale ni mtu wako?
Ah, hamna rafiki yangu.
Umekuja naye?
Eh.
Ni mtu wako?
Ah, rafiki tu.
Auishi naye nyumbani?
Ah, hamna.
Sio kwamba ni mtu wako, yani mnaishi kwenye mahusiano.
Ah, hamna kaka.
Kweli?
Eh.
Dada yako au mtu tu wa mtaani?
Ah, ni rafiki tu wa mtaa.
Upo live unajua.
Sawa.
Kweli? Sio mtu wako, unamkana kwa hiyo.
Eh. Ah, sio mtu wangu.
Ha?
Ah, hamna, ni rafiki tu mtaa.
Ni rafiki tu au vipi?
Eh, eh.
Sawa, sasa lakini mahusiano unayo.
Eh, mahusiano na.
Ha?
Yeah.
Yuko mtu yani hapo nini? Si ndio?
Eh, eh.
Mara mwisho alitumia message gani? Mtu ana?
Eh?
Mtu wako yani. Si unajua mkiwa wapenzi mna chat sana. Mara mwisho alikutumia message gani mtu?
Ah, mna kaka, mna uongo kaka.
Hajakwambia uko wapi baby?
Eh?
Hajakwambia uko wapi?
Ah, mna hapo kaka.
Sawa, sasa mimi na swali la kizushi hapa. Nataka unijibu au vipi? Hivi kwenye mahusiano unapokuwa na mtu wako, kati ya wewe mwanaume na yeye mwanamke, ni bora nani awe na kitambi yani at least hata kama ndio maisha amekubali na nini, bora nani awe na kitambi kati yako wewe na yeye? Wewe unavyoona kwa akili yako bora nani?
Ah, mwanaume.
Bora mwanaume awe na kitambi.
Eh.
Kwa nini sio mwanamke?
Eh?
Kwa nini sio mwanamke?
Mwanamke sasa kuwa na kitambi kaka, uongo.
Mwanamke akiwa na kitambi anakuwaje?
Eh?
Mwanamke akiwa na kitambi anakuwaje?
Kwa haipendezi tu kwanza.
Kweli?
Eh.
Kwa hiyo unaona bora mwanaume awe na kitambi.
Hai, bora mwanaume.
Sasa sio nasemaga si wanaume tukiona vitambi kuna baadhi ya vitu haviendi, au wewe ujuaji na au unajitofa.
Eh?
Wewe tunajuaga sisi tunaambiwa kuna baadhi ya vitu haviendi.
Hamna saa. Kuwa na kitambi, yani kuna ile kitambi sasa, ila mwanamke kuwa na kitambi kidogo hapana. Na kwa haipendezi.
Kweli?
Eh.
Kwamba inakuwa inakata au vipi?
Ah, inakuwa uongo sana.
Kwa hiyo ukiambiwa kati wako wewe na yeye bora wewe ubebe tu kitambi, sio?
Ah, so cha kuzidi tena, yani ile so.
Ongeza sauti tatu hakusikii mwanangu.
Hamna so ni kitambi la kuzidi yani kunakuwa tu ile sema poa kaka, poa kaka.
Kawaida tu ile au vipi? Noma sana. Mimi niko zangu machinga hapa. Naendelea kupiga piga story hapa hivi. Ngoja nisogee sogee zangu maeneo ya huku hivi. Nikakutana na washikaji zangu. Dada, mnataka kuvuka niwasaidie? Njoo niwashike mkono, njoo nishike mkono uvuke. Unavuka tu, unaogopa nini? Vuka hapa chap chap usije ukagongwa. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Mnakaa wapi? Sogea kwa huko asije akagongwa. Njoo njoo kwa huko. Unaitwa Aisha.
Eh.
Unakaa mtaa gani hapa?
Nakacha ng'ombe.
Chang'ombe.
Eh.
Chang'ombe, Chang'ombe ndo kule hivi unachukua dada za kwenda hivi juu juu kule. Si ndio?
Eh.
Ah, okay. Aisha, ulivyo tu upo kwenye mahusiano, huwezi ukanidanganya. Uongo?
Ukweli.
Upo kwenye mahusiano, uongo?
Ndio.
Na mtu wako yuko wapi? Yuko nyumbani au yuko wapi?
Yupo nyumbani. Huyu hapo ni mume wangu mwingine.
Mwacha. Huyu hapa mwingine.
Eh.
Au sio?
Eh.
Sawa. Sasa mimi na swali la kizushi. Au vipi? Unaishi naye? Jamaa. Au mnakutana tu muda ukiwepo?
Naishi naye.
Unaishi naye piga pakua yani. Si ndio? Sasa na swali moja tu hapa. Nataka unijibu afu basi.
Be?
Ameumia. Na swali moja tu nataka unijibu afu basi.
Be?
Na swali moja tu.
Swali gani?
Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani bora awe na kitambi? Kati ya mwanamke na mwanaume, wewe unavyoona mkiwa mnaishi kwenye mahusiano, nani bora awe na kitambi?
Ah, bwana swali gumu.
Wewe si unajibu kulingana na maono yako, yaani kati ya mwanaume na mwanamke nani bora awe na kitambi?
Hapo kwenye kitambi kuna utofauti. Unaweza kuwa kitambi cha mimba au kitambi cha mtu kama.
Sio mimba. Mimi sasa simaanishi mimba.
Haya, mwanaume.
Cha maisha yani kwamba ndo bora awe nacho mwanaume.
Inabidi awe nacho mwanaume. Eh.
Kwa nini? Kwa nini sio mwanamke?
Hapana, mwanamke haifai.
Mwanamke haifai kuwa na kitambi. Kwa sababu gani?
Eh.
Mwanamke inabidi awe na kitambi cha mimba. Lakini sio
Siku hizi wanawake pia unakuta mtu hana mimba lakini ana kitambi. Hiyo si kawaida siku hizi wanakuwepo.
hapana, hainogi.
Hainogi? Kweli. Kwa hiyo unaona bora mwanaume ndo awe na kitambi.
Ndio.
Aisha umetisha bana, haina noma.
Haya.
Aisha amesema bora mwanaume ndo awe na kitambi. Sawa, haina noma. Inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaendaje jamangu?
Mdogo mdogo hivyo hivyo tunapambana.
Mbona hapa wewe unarukaruka sana machinga, unaenda unarudi, unaenda, una biashara gani hapa wewe?
Mimi ni mpaka rangi.
Paka rangi au vipi? Goli lako liko wapi?
Mpaka rangi. Soko langu lipo hapo.
Yaani wewe unapakia wapi rangi zako?
Rangi zangu napakia machinga ndani huko.
Kuna wateja hapo, twende.
Twende wapo.
Kuna wateja? Nijibu kwanza swali langu au vipi eh?
Wapo kutosha. Sawa.
Uko kwenye mahusiano, si ndio?
Hakika.
Ha? Yuko wapi mtu wako?
Mtu wangu yuko pembeni kidogo.
Eh?
Yuko pembeni kidogo.
Pembeni au sio? Hapa hapa.
Hapa hapa.
Utaweza kwenda kunionyesha?
Ikiwezekana naweza kukuonesha tu.
Sasa twende afu nikatae, unajua.
Hamna, haiwezekani.
Tunaenda hivi mdogo mdogo au sio?
Sawa.
Sawa, nijibu kwanza swali langu afu naye nitamuuliza. Hivi kwenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume ni nani bora awe na kitambi?
Hapo hivi. Hayo mwanaume.
Bora mwanaume na kitambi? Wewe unaona inanoga mwanaume akiwa na kitambi?
Hainogi kivile.
Eh?
Hainogi kivile lakini
Sasa jibu direct, yani kati ya mwanamke na mwanaume nani bora awe na kitambi? Kwenye mahusiano, yani mnaishi nyumbani nini, pika pakua nini, mnakula mamisosi mazuri nini?
Mwanamke.
Bora mwanamke ana kitambi. Kwa nini?
Kwa sababu gani mwanamke si apambani, mwanaume ndo anapambana. Sasa mwanaume kisha kwa kitambi hawezi kupambana.
Au sio?
Hakika.
Kwa hiyo mwanaume akiwa na kitambi apambane.
Hawezi kupambana.
Mbona kuna wanaume kibao na vitambi na wanapambana mjini?
Sasa
Au kupambana gani unamaanisha?
maana kuna kupambana, unaweza kuwa kazini, ofisini, nini unatulia zako. Sasa kwa sisi kwa mfano unajikuta kwa mfano yani ambao hapo ofisini sawa. Yule pale alikuwa na kitambi haina shida, mwezi anaingiza mwisho wa mwezi nini. Sasa katika sisi hapa machinga hapa hivi kwa huwezi toboa yani. Kwa kitambi kweli yani.
Kweli? Twende kuonyesha mtu wako yuko wapi. Nataka nimuone mtu wako yuko wapi.
Mtu wangu
Umeniambia yuko hapa. Twende.
yupo ndani.
Twende sasa. Twende kanionyeshe. Twende. Twende tukamuone mtu wako. Twende tukamuone. Ili naenda akanijibu pia vile vile. Au vipi?
Sawa.
Eh. Sisi swali letu ni moja tu. Unajibu swali moja tu, hatuna maswali mengi. Inakuwaje?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hapa machinga wanakuita nani kwanza? Jina maarufu yani kwamba nikifika tu kwamba yani nakuhitaji na kupata.
Fred Vunja Bei.
Saidi
Fred Vunja.
Fred Vunjabei. Hilo ndio jina lako unaotumia hapa.
Amini.
Vunjabei wao yani.
Amini.
Au sio? Unavunja?
Navunja uhakika yani.
Au sio?
Kila sehemu mimi navunja.
Kwa kitu cha teni wewe unauza buku mbili.
Zaidi buku mbili tena. Buku kabisa yani.
Au sio? Sawa. Sasa Fred, wewe upo kwenye mahusiano au vipi? Upo kwenye mahusiano bila shaka.
Ni mahusiano nayo.
Sawa. Wadau wa AFM Radio leo wanatakiwa wajue kupitia wewe, kati ya mwanamke na mwanaume pale nyumbani, bora nani awe na kitambi?
Bora mwanamke.
Bora?
Mwanamke.
Bora mwanamke awe na kitambi. Kwa nini?
Kwa sababu
Yule ushakutana na mwanamke mwenye kitambi wewe anakuwaje mwanangu?
sijawahi kukutana. Yes,
Avai crop top, sijui crop top, sijui unajua.
sijawahi kukutana naye, ila mimi nitasema bora mwanamke kwa sababu mimi toshumu ndo nikiwa mimi niko kwenye ndoa afu nikaa na kitambi. Kwanza kwa upande wangu mimi sipendelei kuwa na kitambi.
Okay?
Sipendelei kuwa na kitambi mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe
Nitasema kwa sababu gani mwanamke awe na kitambi? Kwa sababu mwanamke asilimia nyingi hata kwenye mambo ya tendo la ndoa anayeshughulika sana ni mwanaume.
kwenye mambo ya tendo la ndoa anayeshughulika sana mwanaume.
Anayeshughulika sana ni mwanaume.
Aha.
Kwa hiyo sasa itakuwaje mwanaume uwe na kitambi? Kitambi jau.
Kwa maana yake ni kwamba wewe ukiwa na kitambi hutaweza kushughulika kwenye mambo yetu yale mambo ya ndoa, sio?
Akiwa wote na kitambi jau.
Yao. Sasa mwanamke naye akiwa na kitambi atakuburudisha kweli?
Sasa wewe si mwanaume ndo anayekamiaga.
Anayekamia show.
Mwanaume ndo anayekamia show. Sio mwanamke.
Anaitwa Fred Vunjabei au vipi?
Mwanangu.
Umetisha sana mwanangu.
Amini, amini.